Mtazamaji, ni kwamba Wizara ya Afya imeshirikiana na shirika la AMREF Health Africa kuzindua mpango wa kusambaza dawa za kuzuia maambukizi ya ugonjwa wa macho kwa wananchi katika kaunti ya Samburu kwa muda wa siku 5 hivi sasa. Wahudumu wa afya ya jamii wa kujitolea ambao tayari wamepewa mafunzo wanatumiwa na serikali kusambaza dawa hizo kwa wananchi vijijini. Ugonjwa wa trakoma, ugonjwa ambao husababisha watu kuwa vipofu, husambazwa na nzi kutoka mtu mmoja hadi mwingine. Aidha, wananchi wameshauriwa kudumisha usafi ikiwemo kuosha uso, kutumia choo na kusafisha mazingira ili kuzuia maambukizi ya ugonjwa huo.
Ugonjwa wa trakoma. Kwa hivyo
Since the year 2004 up to today, the safe strategy which has been used has seen the reduction of trachoma in this county, and now we have 6%, from 35 to 6%. As we are giving the treatment now, we are going to reduce.
We are targeting everybody, everywhere, with the medication, and the drugs are very beneficial to treat the trachoma. And the trachoma is an eye disease which is caused by bacteria, and we are treating as well as administering it for preventive measures.
I urge the community. I know it is very difficult to change our way of life, but the gains that we made, we should actually sustain those gains, especially the two components of management of this disease.